Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Haya,
Nisamehe tu kaka.
kwa nini umemchotea mtoto maji ya bombani unamnywesha na kuna maji kwenye friji?
Nisamehe, sitarudia.
Kwa sababu gani umefanya hivyo? Niambie kwa sababu gani, ni kitu gani kimekushawishi umnyweshe Ruby maji ya kwenye bomba? Na maji mimi nimeweka kwenye friji, hamna maji.
Ya.
Kwa nini umemnywesha maji ya kwenye bomba? Ulifikiri hatutaona?
Hapana.
Kwa nini umefanya hivyo sasa? Eh? Niambie kwa nini umefanya hivyo? Yaani kitu gani kimekushawishi umnyweshe mtoto maji ya kwenye bomba? Kwa hiyo ulikuwa unafanya hivi kila siku.
Hapana.
Kwa nini umefanya hivyo leo? Niambie kwa nini umefanya hivyo dada. Si nimekupa hela, nimekupa hela leo au jana?
Hapana.
Eh?
Ndio nimempa.
Lini nimekupa hela? Jana au leo?
Juzi.
Sasa kwa nini umefanya hivi tena unamnyesha mtoto maji ya bomba? Why?
Nisamehe tu, sitarudia.
Wewe unakunywaga maji ya bomba? Nakuuliza swali, unakunywaga maji ya kwenye bomba? Kwa nini wewe mtoto unampa maji ya kwenye bomba? Kwa nini? Eh? Unajua mimi nimeshangaa Marubi yake ya Mungu. Yaani for the first time.
Msamehe tu.
Kwa nini unafanya hivyo wewe? Wewe dada, kwa nini umefanya hivyo? Kama tusingekuona kwenye kamera, maana mtoto angekunywa maji ya kwenye bomba. Kwa nini? Hem, niambie kwa nini? Usikae kimya. Niambie kwa nini umempa maji ya kwenye bomba?
Nisamehe tu, sitarudia.
Kwani friji sina maji?
No, maji yapo kwenye dumu ya mtoto.
Friji yapo hamna? Friji kwenye friji maji hamna, friji kwenye friji.
Ya.
Maji mapya ambayo tumenunua yapo hamna?
Ya.
Kwa nini umempa kwenye bomba ya kwenye kisima? Kwa nini umempa kwenye kisima? Eh? Umempa mara ya mwisho lini?
Huyu ndo wewe mfululizo.
Leo? Sio kweli. Mimi nakwambia sana mahuyu sio kweli. Unampaga na mimi nishakuja, nimekuja mapombe yangu sielewi, sijui chochote. We dada we, mimi siamini. Haki ya Mungu mimi siamini kama amefanya hivyo. Na wewe ulionaje?
Sikuwa naangalia kama yeah.
Kwenye kamera. We dada we, unampa Ruby maji ya kwenye kisima. Aya, kiuhalisia amepoteza kazi.
No, Barubu.
Hiyo sasa hiyo huwezi kunishawishi chochote.
Barubu, usifanye hivyo.
Haiwezekani.
No, amekaa na watoto juu.
Amekata watoto lini? Ndio anawapa maji ya kisima.
Amekaa nao. No, it's mistake. Hiyo ni mistake, msamehe.
Amepoteza kazi.
No, usimfanyie.
Never. Hiyo amepoteza kazi automatic. Never, never.
Siku ya leo Baba Levo ameweza kumwanika dada wa kazi kwenye mitandao ya kijamii kupitia akaunti yake ya Instagram akimlalamikia kwa nini anamnywesha mtoto wake maji ya bomba. By the way, ni video ambayo imeteka hisia za watu wengi sana, ambapo baadhi ya watu wamekuwa wakimlaumu Baba Levo kwamba ni kwa nini kitu kama hicho umeamua kukiposti kwenye mitandao ya kijamii. Lilikuwa ni jambo dogo ambalo mnaweza kukaa kifamilia na ukamuelekeza kitu gani anatakiwa afanye na kitu gani ambacho anatakiwa asifanye, hususan kwenye swala la maji ya bomba. Unajua maji ya bomba ni maji ambayo yanatumika na maelfu ya watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeteka taswira kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe mtaalamu mwenzangu, nataka uniambie ni picha gani ambayo wewe umeipata baada ya kuona kwa alichokifanya Baba Levo kumposti dada wa kazi, na watu wametafsiri kama ni aina fulani ya kumdhalilisha. Sasa wewe unatafsiri vipi ndugu yangu?
Binafsi mimi nimepata bahati ya kuiona ile video na namna ambavyo Baba Levo anamlalamikia yule mfanyakazi wake wa ndani. Kwa haraka haraka nilipoiona tu moja kwa moja nikasema kwa hili Baba Levo ameteleza, kwa sababu hakupaswa kufanya vile. Pengine ni kweli amejiwekea utaratibu wake yeye katika maisha yake na familia yake ya kwamba watoto wake hawatakiwi kunywa maji ya kisima ama ya bomba, lakini ni jambo ambalo alitakiwa tu akae na yule msaidizi wake wa kazi amuelimishe, amueleweshe kwamba bwana, maji tunayotakiwa kunywa humu ndani si watoto wangu tu, hata wewe mwenyewe unatakiwa unywe maji haya hapa ya aina hii ya kisima, na haya yanafaa kwa matumizi mengine. Unajua, tunatoka katika familia tofauti tofauti, na maji ambayo familia nyingi yanakunywa, maji ya bomba yanaonekana ni maji salama kuliko maji mengine. Unajua watu wanatoka mikoa mingi. Kuna watu huko mikoani maji yanayotumia kwa asilimia kubwa ni maji ya mito au maji ambayo mvua zikinyesha yanakuwa yamebaki kwenye baadhi ya makorongo, yale maji yanatumia kwa matumizi mbalimbali. Sasa anapokuja kukutana na maji ya bomba, yeye anaamini yale maji ni salama. Na imani yangu kwamba si kama kwamba yule dada wa kazi amempa mtoto wa Baba Levo Ruby yale maji ya bomba kwa nia mbaya, amempa tu kama maji mengine, na pengine hata huyo dada mwenyewe anawezekana kawa anatumia yale maji. Na kosa lingine nililoliona mimi katika ile video ni kitendo tu kwanza cha yeye Baba Levo kuiweka ile video wapi? Mtandaoni, kwa sababu si kama na kama watu katika familia zao wanakuwa hawakutani na makwazo, wanakutana na makwazo, lakini si yote ambayo wanayaweka wapi? Mitandaoni. Alipaswa akae kwanza amchukulie yule msaidizi wake kama sehemu ya familia yake, kama mdogo wake, kwamba je, ikitokea mdogo wake amefanya kosa anaweza kaliweka mitandaoni?
No.
Ama ikitokea mtoto wake amefanya kosa ataliweka mtandaoni? Kama hilo kosa analiona ni baya? Ni no. Kwa nini Baba Levo amfanyie hivyo msaidizi wake, mtu ambaye anakaa na familia yake masaa mengi pengine kuliko hata yeye? Tulishuhudia hapo nyuma, Baba Levo alikuwa ametengana na mke wake, na inaonyesha kwamba kwa masaa mengi msaidizi wake ndio alikuwa anashinda na nani? Na hao watoto ambao leo hii anamlalamikia amemnywesha maji ya kisima. Kwa kuanzia hapo tu lazima angalie namna ambavyo huyu msaidizi anaishi vizuri na watoto wake kwa upendo. Kosa kama hilo kumweka mtandaoni, binafsi sijafurahiwa nalo, na Baba Levo anatakiwa angalie namna ya kuongea na huyo msaidizi wake kumfanya asijisikie vibaya, kwa sababu hichi kitu nafikiri kwa namna moja ama nyingine kitakuwa kimemfanya msaidizi wa Baba Levo ajisikie vibaya sana. Binafsi sijapendezwa na hilo jambo. Yeah.
Sawa. Kuna baadhi ya comment zinasema kwamba huyu dada kwa muonekano na kwa alichokifanya inaonekana kabisa hakuwa na dhamira mbaya, ila kwa namna ambavyo Baba Levo amemtreat yule dada wa kazi, watu wanadai kwamba anapandikiza chuki. Ndio baadaye tunaanza kusikia yale matukio mabaya kwamba dada wa kazi kamfanya kitu fulani, mtoto kamfanya kitu fulani. Huenda visababishi vinakuwa ni vya namna hii kama kitu ambacho amekifanya Baba Levo. Wewe mtazamo wako ni upi?
Katika hili naweza nikaungana na baadhi ya wadau ambao wamezungumza kwamba matendo ya mabosi ama matendo ya waajiri kwa wasaidizi wao wa kazi yanaweza kaleta chachu kwa wasaidizi wa kazi kuwachukia aidha mabosi ama familia kwa maana ya watoto. Kwa sababu gani? Yule msaidizi wa kazi unapomtendea matendo ambayo hayamfurahishi, ambayo yanaikera nafsi yake, hawezi akakuzuru wewe kama bosi wake kwa namna yoyote ile. Kwanza tukizingatia umri, na pia wewe ni bosi wake. Sasa anaona alipe kisasi kwa namna gani au asuze moyo wake kwa mfumo upi, ndo ile anapelekea sasa kwenda kwa watoto ambao ni familia yetu. Sasa ndo atafanya vituko vya hapa na pale, lakini pia Mtu ambaye kwa 50% ama 60% katika maisha yako ana play part, kwa sababu hao wasaidizi wa kazi za nyumbani kwa namna moja ama nyingine tuseme wanatusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Imagine yeye ndio anashinda na anaandaa watoto waende shuleni, anapika chakula, anafanya nini. Sasa huyu mtu anayekutengenezea chakula ambacho wewe unakula, unamtaka ashinde, ana kinyongo, atakutengenezea chakula cha namna gani? Anaweza akafanya kitu chochote kile ambacho kipengine kikapelekea madhara makubwa. Kwa Baba Levo, kwa heshima aliyojijengea, mara nyingi namfuatilia sana na naona namna ambavyo anakuwa anashauri. Ni mtu wa fact, ingawaje kuna wakati watu wanamchukulia kama labda ni uchawi na vitu gani, lakini namfuatilia sana. Kwa hili ameteleza, anapaswa atafute namna bora ya kusuluhisha mambo kama hayo yanapojitokeza katika familia yake. Yaani akae na huyo mtu ahakikishe kwamba lile jambo limewekwa sawa, vinginevyo atakuwa anatengeneza kitu kingine ndani ya familia yake.